Kwanza ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Bibi amevuka salama na sasa ameshakuwa mkubwa, anaitwa mama. Kwa hiyo ule utoto ambao mwanzo alikuwa nao tunaishi kama marafiki, sasa uache, ajue kabisa anaenda kwenye majukumu yake, na kwa sababu alikuwa anasubiri avuke salama, ajifungue salama, Mwenyezi Mungu kamvusha, akajifungua salama na taratibu za ndoa zinaenda kuanza rasmi. So tutegemee mazuri. Very soon Bwana Omari anachukua jiko ndani ya mwaka huu, hata kama sio mwaka huu, lakini process za kuchumbia na kila kitu itafanyika mwaka huu.
Hmm? Ina maana washakubaliana kuoana kabisa.
Majani alimwambia subiri kwanza ili jambo avuke salama kwanza. Kwa sababu alitaka kumuoa kipindi kile mjamzito. Alitaka kufunga ndoa, akamwambia hapana. Ndoa yake ya kwanza mwanangu, alafu mwanangu ni mwanangu ambaye ninampenda. Nawapenda watoto zangu, lakini ni mwanangu ambaye ninampenda. So subiri kidogo. Na kama unakumbuka uliona picha Marioo alikuwa Arusha. Kikao kizito sana kilifanyika kule.
Okay. Hivi ilikuwa rahisi kwa P-Funk kukubali Marioo na Paula waende sawa?
Ilikuwa sio rahisi kabisa. Nakumbuka sikwenda Arusha, lakini kwa mujibu wa Kajala aliniambia alivyorudi tu akaniambia bwana, kwanza jambo la ujauzito wa Paula, baba yake alipiga kelele. Basi nilimwambia tu bwana mtoto tayari ni mjamzito, alipiga kelele ya kuamini kabisa. Alisema ni nini hiki? Unaniambia? Akamwambia sasa ndio hivyo, alafu mtoto ndo watoto washapendana, kwa hiyo haina jinsi, haina budi. End of the day ni bora amepata mtu ambaye atakaa naye na atamlea na mhudumia vizuri, na mtu ambaye anajulikana, ana uwezo. Kwa hiyo ni heri tukampa baraka kama wazazi kuliko kuwa na danki danki na kuitwa majina ya ajabu huko mitandaoni. Umeelewa vizuri? Paulo leo anaitwa mama, anaheshimika, ameitwa mama. Majina yote ya kipumbavu kama watu walikuwa wanamuita yamefutika. Umeelewa vizuri? Anaenda kuitwa mke inshallah baadaye huko Mwenyezi Mungu akijalia. Umeelewa vizuri? Majina ya kipumbavu yamefutika. Kwa hiyo ni kitu ambacho baba mtu akasema, akafikiria kwa jicho la pili, akasema ni kweli. Ni kweli na maisha mengine yaendelee, kwa sababu kashaweza kujimiliki mwenyewe kufanya biashara, akai tena nyumbani, na maana ni mkubwa, si mdogo tena.
Lipi la kumwambia Marioo sasa aachane na kurukaruka tena kama ambavyo kwa
Marioo sio mrukaji. Marioo bwana, katika mimi kama ningekuwa mrukaji ningeshasema mrukaji. Mbona ninge tunamwambia mrukaji? Marioo sio muhuni. Ili hata nasimama popote pale nasimama, hata na speaker msikitini napiga mbwewe. Marioo sio muhuni. Kama anafanya uhuni labda mimi simuoni. Lakini Marioo amenyooka kijana. Tumpe maua yake kabla hajafumba macho. Amenyooka. Na akipenda amependa. Unakumbuka kipindi kile kwa na mimi Mazi? Alikuwa anaweka public kabisa, huyu ni wa kwangu. Huyu ni wa kwangu. Ndio hivyo hivyo kwa Paula. Kwa hiyo amenyoka, ni msifu kwa hilo. Ni wanaume wachache sana katika 100.
sio mchezo.
Ya sana.
Bata la Zuchu na
Wewe wewe muuni.
Juma, hapo kwenye ndoa hapo, Omari atabadilisha dini kufuata Paula au Paula atabadilisha dini?
ngoja kwanza.
Sasa hapo kwenye ndoa ni swala, unaona hata kama mtoto mara kwanza alikuwa aitwe princess. Umeelewa? Lakini baba yake amebadilisha jina, amemfuata baba mtu ndo katoa hilo jina na amelipokea. Kwa hiyo ina maana ni makubaliano yao wao wawili. Kama kwa sababu wakina Marioo pia kwa kuna dini, usione vile na dini haswa. Kwa baba yake kama hatupendezwa basi watoto kuna taratibu ambazo kila mtu anaweza akawa na dini yake, lakini mkafunga ndoa. Taratibu hizo zipo nchini.
Waweza ndani ndani ulivyoona inakuja Kiislamu na Kikristo.
Hapo apige kwenye Uislamu.
Kuna Paula.
Paula avae ushungi fulani hivi amazing. Japo Kajala ruhusu mtoto aje huku Uislamuni. Huku safi kabisa. Kote safi. Sijasema dini zetu sio nzuri, lakini ni wao na matakwa yao, makubaliano yao wawili. Atakayeamua kumfuata mwenzie family life, ili mradi amani iwepo.